Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa kimataifa kuhusu matumizi endelevu ya bahari kwa ajili ya ukuaji wa uchumi unaendelea huko Nairobi, Kenya. Wadau wanatoa maoni. Warsha ya kwanza kabisa ya Afrika kwa ajili ya kuunda kamati ya kuwezesha biashara inafanyika Addis Ababa, Ethiopia. Na mashinani tunamulika haki za kibinadamu hasa za kiraia, kisiasa na kijamii. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wetu. Mkutano wa kimataifa kuhusu matumizi endelevu ya bahari kwa ajili ya ukuaji wa uchumi ukiingia siku ya pili hii leo huko Nairobi, Kenya. Mwakilishi wa serikali ya Zanzibar kutoka Tanzania amezungumzia umuhimu wa bahari katika uchumi wa visiwa hivyo. Priscilla Lecomte na ripoti kamili.
Mshiriki huyo Abu Jumbe, mtaalamu wa mazingira kutoka Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amesema hayo wakati huu ambapo washiriki wa mkutano huo wanaangazia pamoja na mambo mengine umuhimu wa kuwa na maeneo yaliyotengwa ya baharini kwa ajili ya matumizi endelevu ya bahari. Bwana Jumbe amesema.
Kwa hiyo uchumi wa bahari ni kitovu cha maisha yetu kwa Zanzibar, kwa Tanzania, usafiri wa baharini, masuala ya uvuvi, masuala ya nishati ya mafuta na gesi. Cha muhimu ni kwamba ni lazima tunapofanya mambo yote hayo kuangalia upeo mzima wa mazingira na uhifadhi wa mazingira na jamii katika eneo zima la usimamizi wa uchumi huo.
Mtaalamu huyo wa mazingira akaenda mbali kuelezea manufaa ya uchumi wa bahari kwa Zanzibar.
Kwa nchi yetu uchumi wa bahari unachangia kiasi cha asilimia 33 ya GDP ya taifa, na ni muhimu kwamba katika mipango yote ya kiuchumi, ya kijamii na kimazingira, swala zima la uenzi na uhifadhi wa bahari yetu pamoja na fukwe zetu kwa maslahi ya taifa, jamii, maendeleo, utalii, uvuvi na mengineyo yanahifadhiwa.
Nchi za Afrika ambazo zinalenga kupunguza gharama, muda na urasimu wa kufanya biashara ya kikanda na kimataifa zinakutana kuanzia leo huko Addis Ababa, Ethiopia, katika warsha ya kwanza kabisa ya Afrika kwa ajili ya kuunda kamati za kuwezesha biashara. Flora Nducha na taarifa kamili.
Warsha hiyo ya aina yake iliyoandaliwa na kamati ya Umoja wa Mataifa ya biashara na maendeleo UNCTAD na wadau wengine inafanyika wakati huu ambapo bara la Afrika limeimarisha juhudi za kurahisisha ufanyaji biashara kufuatia makubaliano ya biashara ya shirika la biashara duniani WTO, na wakati wakisubiri kutekeleza makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika AfCFTA yaliyotiwa saini mwezi Machi mwaka huu. Akizungumzia warsha hiyo, katibu mkuu mtendaji wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema WTO inakadiria gharama ya kufanya biashara katika mataifa yanayoendelea kuwa ni sawa na asilimia 219 ya ushuru wa biashara ya kimataifa, hali ambayo inaathiri vibaya bara hilo. Dr. Kituyi ameongeza kuwa Afrika inakabiliwa na hatari ya hatua zilizopigwa katika soko la biashara kwa miongo miwili kurudi nyuma iwapo haitatatua changamoto zinazokwamisha ufanyaji wa biashara, akisema.
Muda wa ubora wa njia za usafiri, tija katika uwezekano wa kusafirisha bidhaa na huduma nje ya mipaka, utaratibu katika bandari, usimamizi na utaratibu wa mipaka isiyotabirika. Iwapo Afrika haitashughulikia mambo haya, basi uwepo wa nguvu kazi tunaojivunia duniani hautakuwa na maana.
Ameongeza kuwa kwa mtazamo wake kamati hizo zingeanzishwa miaka 15 iliyopita, kwani bara hilo limepoteza fursa nyingi kwa kutokuwa na usimamizi bora wa masuala ya biashara.
Na punde tunaelekea mashinani kumulika haki za binadamu hasa za kiraia, kisiasa na kijamii. Baki nami.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea
na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Nchini Sri Lanka, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA na shirika moja liitwalo Cheer Up Love wanafanya kampeni ya pamoja kukabiliana na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake kwenye usafiri wa umma. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Hatua hiyo inatekelezwa ikiwa ni sehemu ya kampeni inayoendelea duniani ya siku 16 ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia, kwa kuzingatia kuwa nchini Sri Lanka asilimia 90 ya wanawake wamekumbana na ukatili wa kingono kwenye usafiri wa umma kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na UNFPA. Kupitia shirika hilo, UNFPA na Cheer Up Love kila siku wanachapisha habari moja kupitia mitandao ya kijamii inayoonyesha madhila hayo. Habari hiyo inakuwa kwa mfumo wa filamu, picha na inaelezea simulizi ya ukatili wa kingono kutoka kwa wanawake wenyewe, ukatili wanaokabiliana nao kwenye mabasi ya umma au treni wakati wakisafiri, imesema taarifa iliyotolewa na UNFPA jijini New York, Marekani. Miongoni mwa filamu hizo ni ile iliyopatiwa jina Rejea Nyumbani Salama, ambayo ni mjumuisho wa simulizi za wanawake 16 za kile walichokabiliana nacho, na katika filamu hiyo mwanamke mmoja anasimulia kilichompata.
So அந்த நேரத்தில் நான் எங்கள் அம்மா வந்து ஒர்க் பண்ணிட்டு இருந்தாங்க.
Ninachotaka kusimulia kilinipata nikiwa na umri wa miaka 12. Siku moja nikisafiri kwa basi, mwanaume mmoja alikuwa ameketi nyuma yangu. Nilikuwa nimevaa sare za shule na rejea nyumbani nikiwa na mdogo wangu wa kiume. Alijaribu kufungua zipu yake, akijaribu kunionyesha sehemu zake za siri. Niliogopa sana. Nilikuwa mdogo na sikujua la kufanya.
මල්ලිත් එක්ක ඉස්කෝලේ ඇඳුම ඇඳගෙන ගියේ. ඉස්කෝලේ ඉවර වෙලා ගෙදර යන ගමන් මං පිටිපස්සේ සීට් එකේ ඉඳගෙන ඉන්නකොට එක පුද්ගලයෙක්.
Akizungumzia mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem amesema, tunaona uwezekano wa kuwa na dunia ambamo kwayo kila mwanamke na msichana anaweza kuishi bila kukumbana na ukatili wa kingono au ghasia. Tunashirikiana na wadau wetu ili kumaliza adha hii ya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kampeni hiyo kupitia simulizi imechapishwa katika wavuti unfpa.org/16days na itaendelea hadi tarehe 10 mwezi ujao wa Disemba, ambayo ni kilele cha siku ya haki za binadamu duniani.
Na sasa ni mashinani. Leo mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini Tanzania, Anna Henga, anafafanua kuhusu ibara ya 18 na 19 ya tamko la haki za binadamu, hasa za kiraia, kisiasa na kijamii.
Ukiangalia kwa mfano kwenye masuala ya haki za kisiasa na kiraia, ambalo pia tamko hili limegusia sana kwenye ibara za 18 na 19, ni kwamba haki za kisiasa na kiraia zimekuwa zikiminywa kwa sheria ambazo zimetungwa. Kwa mfano sheria ya mitandao ambayo imekuwa ikiminya mitandao kufanya kazi, kuna sheria inaminya takwimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli hali sio nzuri, na sisi kama watu wa haki za binadamu tunaendelea kutetea haki hiyo iendelee.
Shukran Anna Henga kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.